Sema mwanamke akitaka uchaji Mungu lazima afunike nini? Ajistiri, sawa? Hilo andiko la Wakorintho 10:5 ama 5:10, sielewi, sikumbuki vizuri. Ndio inasema vizuri mwanamke na ajifunike kichwa. 11:5. Jazakallahu khair ndugu yangu. Huyu ni mwalimu wangu amenikumbusha kitu la msingi sana. 11:5. Wakorintho wa kwanza. Mpe maiki dada. Inasemaje?
Bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa, yuwaibisha kichwa chake.
Anafanyaje? Mpe. Biblia inasema yule mwanamke ajifuniki anaibisha nini? Ina maana wewe mpaka hapo sasa unafanya nini? Amefurahi, amecheka. Kwa nini Waislamu tunaambiwaje wanawake wetu tunafaa kufanya nini? Mpe huyo 33:59 Qur'an. Fanya haraka.
Right.
59.
33:59 ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
Ndio.
Baada a'udhu billahi samiul alim minashaitani laini rajim. Inasema hivi mwalimu, 56 59.
Ndio. 59.
Ewe Mtume Muhammadi,
Hapa ni Mtume Muhammad anaambiwa, anaambiwaje?
ewe Mtume, waambie wake zako na binti zako na wanawake wa Kiislamu
Waambie wake zako na binti zako na wanawake wa Kiislamu
wengine, waambie wajiteremshie uzuri nguo zao.
kama vile madada zangu hapa wameteremsha vizuri nguo zao, wako nyuma yako wameteremsha vizuri nguo zao.
Ufanye hivyo utapeleka pesi wajulikane kuwa ni watu wa heshima,
Kufanya hivyo Ukimwona mwanamke amevaa hivyo ina maana kwamba ako, yani anaonekana ni mwanamke mwenye heshima. Endelea.
ili wasiudhiwe.
Ili wasiudhike, mpe maiki dada yangu. Kwa mfano sister, leo umeenda sokoni, unaona ile ndizi tamu ya kula ile banana ya kukula ile. Mi najua ile ya Kiganda inaitwa bogoya. Yaani ndizi ile ya kula inaiva tu shambani tunakula. Unajua hiyo? Kwa mfano ukienda sokoni alafu ule muuzaji aitoe gamba, sawa, kisha akupe kama ameshika, na umeona kabisa alikuwa ameshika matope ama nini, akupe na unanunua, utanunua? Yaani amepata, uko sokoni umetamani kula ndizi, akakupa ndizi, akatoa gamba hivi, ni mwanamke mwenzako, akaitoa gamba alafu kisha akakupea, utakula? Kwa nini utakula? Yeah?
Sasa nikule maganda.
Ningekuwa na ndizi ningekuonyesha. Ama kwa mfano wewe umeenda madukani, umeenda kununua pipi ama switi, sawa? Ukifika pale umetamani kula ile switi inaitwa eclairs. Yule mtu wa duka alikuwa ameshika majimaji hivi, akatoa ile karatasi ya ile eclairs ama chocolate, alafu akakwambia ndio hii ni shilingi 5. Utachukua? Kwa nini? Yeah? Kwa nini utakula? Imeingia ama? Umenielewa lakini? Hiyo ndio kwa sababu unaona wasichana wetu na wamama zetu wanavaa hivi. Mwanamke akivaa hivi ndio raha, utamu uko zaidi. Kwa mfano kama ni sukari inaongezwa pale sukari. Kwa nini? Wanaume hatujaona ona. Lakini yule mwanamke ambaye anatembea amedhihirisha kichwa chake nini, watu wote, yani mwanaume hata kama ameolewa, mwanaume unaona wanaume wanateta, bibi yangu sijui ako aje, sijui nini, si matatizo nini? Ni kwa sababu huyu mwanamke alikuwa anatembea uchi.
Sasa tayari tushakula utamu huku, ule anapelekewa tu makombo. Basi tu anapelekewa tu mtu mmoja hivi kwa basi. Ndio naleta shida. Ndio unaona leo mwanaume anaruka hapa, anaruka hapa, anaruka kwa maradhi, anaruka hapa, akirudi hivi watu wote wamebeba kisonono, sijui ndio nini, ndio ukimwi. Wanawake wamekataa kujistiri. Wanawake siku hizi unapata wale maslay queen. Hata usinitazame. Amevaa trouser, umepata vizuri, anabedua makucha siku hizi. Angalia dada yangu, shetani. Mimi zamani tukiwa wadogo nilikuwa wakipiga picha ya shetani, shetani ana makucha mirefu, ana macho eyelashes ndefu hivi, amepaka nyekundu hapa, amepaka nyekundu kwa mdomo. Angalia siku hizi wanawake, kwanza nywele wanazozitumia si zao, ni za maiti, zimetoka India, zimetengenezwa zikaletwa. Tena nimevaa human hair, utaniambia nini? Ati anajibedua. Ni feki. Feki. Akiamua kama wanasema mwanamke wa sura mbaya ndiye anatumia zile mapoda zao. Kama unajiamini, mbona usikae hivyo? Unamkosoa Mungu na nini? Unaona anatembea. Ye Salala. Amevaa stiletto ile. Ati anaringa. Ibilisi ana makucha mirefu, macho, midomo yake ni mekundu, ndio tunaambiwa, na ni mweusi. Aya, sasa mwangalie mwanamke wa Kiafrika wa sasa, ni mweusi, midomo mekundu, ametengeneza sijui ma eyelashes, alafu hapa sijui ameweka ma eyeshadow, alafu amevaa ile nywele ya Wahindi inafika hapo, unajua kabisa huyu ni nywele ngumu, lakini anajidanganya ati. Alafu huwa kawaida wanakula zile zinaitwaje? Amenunua Orbit ama PK. Twas, twas. Ati anajiona ni mrembo sana, na ili yale anafanana na Ibilisi. Ibilisi ana makucha marefu. Mimi nashangaa kwa nini wanawake wanafugu mpaka tena siku hizi hata ule anaona makucha bado inamea polepole, anaenda anaweka kabisa ya plastiki inawekwa na super glue. Hatari. Hatari. Why? Kwa nini? Inasaidia na nini ba? Haya, wanawake siku hizi wanavaa matrozi, si ndio? Si ndio dada? Tena ukiwaambia wanakuambia ati Mungu haoni vile mimi navaa. Mungu anaona roho yangu. Uongo. Mpe huyu. Mwanzo. Kumbukumbu la Torati 22:5.
Kumbukumbu la Torati 22:5 inasema
Na pia kuna vijana siku hizi eti pia anaenda mtoto kijana, wewe ukiona mtoto wa kijana aina hii ujue huyu ni hatari. Anaenda anaketi na kwa saluni, amezingirwa na wanawake, eti anasukwa, eti anatoka, alafu anatoka anauliza, am I handsome? You are beautiful.
mwanamke
Wewe ni beautiful, ngoja kwanza. Alafu atoke hapo hapo kwa neighbor kuna ule anauza vipuli vya masikio, anaenda nidunge hapa, anadungwa taa. Alafu badala yake anateremsha suruali inafika hapa, mzito kweli kweli, anaiweka. Lakini siku hizi naona wameanza tena, wanaweka ile slimu alafu anaivuta mpaka hapa, alafu t-shirt yake iko hapa, amevaa ndao ya moja inafika hapa, eti pia anatembea ati anaringa. Unaringa wewe unakaa sister fulani. Mwanamume ambaye anasuka nywele aelewe ako kwa laana ya Mwenyezi Mungu huyo. Vitabu vyote vinakukana kwa sababu wewe umejimithilisha na mwanamke. Subhana Malikul Qudus. Soma 22:5 Mwanzo. Alright.
22:5 inasema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume.
Ndio. Wale wanawake ambao wanavaa trozi hata mashebedua hapa na ringa, wanawaambia mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume. We imagine huyu mwanamke wakati ambapo anasikia anahisi kukojoa. Ghafla tu dharura anatembea akahisi kukojoa. Na ndio hizi taa zetu zenye zimewekwa za CDF kibao, wewe unatembea naye, wewe ni bwanake, nyote mmevaa trouser mna Mpaka hata mtu anajiuliza nani mwanaume hapo? Nani? Nani hapo mwanaume? Alafu asikia anataka kukojoa, itakuwaje? Subhana Malikul Qudus. Alafu vile wanawake wakati ambapo subhana, wakati ambapo wakisikia tu haja inakuwaga taabu sana. Utaona, utamwonea na huruma. Sasa imagine amevaa trouser, ameifunga na mshipi. Subhanallah. Alafu kwa mwangaza kama huu, wewe utaenda na mtu amejikojolea nyumbani, sikudanganyi. Soma mwanamke.
Wala mwanamume asivae mavazi yampasayo mwanamke,
Wanawake wanaume wenye wanasuka manywele, wanavaa mastuds. Eti ati superstar. You are not superstar, you are a stupid man. Endelea.
kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Simple and very clear. Ukivaa trouser wewe mwanamke unajishebedua, elewa, unachukiza. Unatuchukiza sisi na unachukiza na Mungu vile vile. Brother, uko na swali ya kuniuliza ama mpe huyu sister dadangu? Dadangu, ulisikia ujamaa akifundisha. Umesema huna swali la kutuuliza. Dadangu ni Mkristo? Ongea kwa mic, usiogope nikwambia. Wewe Mkristo? Mimi nakutaka uje kwa Uislamu, unasemaje?
Ah,
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini tena? Umefanya Usimwangushe dadangu bwana. Jamani. Yaani Waafrika hapa. Hakuna kitu kingine jamani. Dadangu, utakuwa Muislamu kwa nini? Hebu niambie. Ama nini mbaya na Uislamu? Wewe kwa mtazamo wako unaongea na mimi, nini mbaya na Uislamu?
hakuna ubaya, lakini sitaki kuingia kwa Uislamu.
Kwa nini mama? Naam baba. Naye mama? Sorry. Kwa nini hutaki kuwa Muislamu Francisca?
Sijui dini yao.
Kwa sababu hujui dini yao. Haya. Sasa mimi nataka kuwa Mkristo. Hebu nieleze dini yako. Amefurahi. Amemshinda. Dadangu, mimi nataka kuwa Mkristo, hebu nieleze dini yako. Vipi habari zake? Yeah? Bado pia ni balaa. Utaki pia nikuwe Mkristo. Sasa unatakaje?
Nataka ukuwe Mkristo.
Unataka nikuwe Mkristo. Sasa ndio hapo nataka unithibitishie.
Umuelimishe, akuelimishe.
Sasa, Nataka nikwambie kitu kimoja. Kuna lugha ambayo inazungumzwa ndani ya Biblia. Mwalimu wangu, hebu fungua kitabu cha Efeso 4:4. Efeso 4:4.
Waefeso
4:4.
4:4 4:4 Waefeso inasema hivi, alright, inasema mwili mmoja na roho moja,
Waefeso 4. Mwili mmoja na roho moja
kama na mlivyoitwa
la wito wenu.
katika tumaini moja la wito wenu, Bwana mmoja, imani moja.
La ndio. Mpe dada yangu. Biblia inazungumzia juu ya imani moja. Hiyo imani ni gani dada yangu? Wewe unafikiri ni imani gani? Imezungumzia juu ya Bwana mmoja, Mungu mmoja. Ikazungumzia juu ya